Shalom, shalom na wasalimu katika jina la Yeshua. Apewe sifa Mwokozi. Hose Brimalite. Haleluya, haleluya. Tunataka tujifunze neno la uzima na tunataka tujifunze kuhusu unabii utakaotimia nyakati hizi za mwisho. Naomba uwe makini, kwa maana huu ni uzima. Kuna watu ambao uzima upo katika vitu wanavyomiliki, lakini sisi watakatifu uzima upo katika neno la Mungu. Maana neno hili lilisema, amini na waambieni, mwili wangu haufai kitu, lakini maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Haleluya! Ni roho tena ni uzima. Inamaanisha neno la Mungu lina uzima. Na tena maandiko yakasema ya kwamba yeye ayasikiaye maneno yangu na kuyaamini amepita toka mautini mpaka uzimani. Inamaanisha ya kwamba maneno ya Mungu yana uzima, na uzima huo Paulo anasema yeye atakayemcha Mungu atakuwa na uzima wa sasa na ule ujao. Wa sasa ni siku nyingi zenye afya na uzima, amani na baraka, neema na uwezo ambao wewe mwenyewe utaufurahia tu wakati wa sasa na hata ule ujao. Ndio maana tunaling'ang'ania sana neno la Mungu, wala hatung'ang'anii manabii. Kama unafuata mitume, ole wako. Kama unafuata manabii miujiza, ole wako. Maana imetabiriwa na iliandikwa, wengi watakuja, watakuwa na uwezo hata wa kushusha moto kutoka mbinguni. Wengine wameandikwa watakuja kwa jina langu, watakuja na kuambia Yesu Kristo ni Bwana, lakini hajatokana na yeye. Atakuja na kuambia tubu, lakini hakuambii dhambi zipi unazotakikana kutubu. Shetani ni mjanja, anaweza akakwambia tubu na akuache hivyo, huwezi ukatubu. Lakini ukiambiwa tubu, zinaa ni dhambi, tubu, roho mbaya ni dhambi, tubu, hiki ni dhambi, acha hiki, fata hiki, huyo ndo Mungu. Huwezi kumwambia mtoto wako jirekebishe na ukamwacha hapo. Utaambia jirekebishe, usiwe na kiburi, usiwe na majivuno, jishushe, ujirekebishe. Huyo ndo Mungu. Lakini Mungu aliyezagaa mitaani, huyu si Mungu. Na muda huu ni mzuri ya kwamba Mungu wa kweli atajulikana tu. Sasa wakati wa manabii wa uongo umeisha. Wakati ambao umebakia ni wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ni wakati ambao nuru ya Mungu itaonekana tu. Naye shetani hata ajifiche namna gani, yeye tutamjua tu. Maandiko yanasema ya kwamba shetani hujigeuza na kujifanya kama malaika wa nuru, yamkini hata mitume na manabii wake. Lakini nuru ya Mungu ikiangaza, tutajua kati ya yule ajigeuzae kama malaika ni mjumbe wa nuru. Yaani manabii wa uongo watakuja tu kwa uongo, watakwambia tubu, lakini nyuma yake anajua toba haipo hapa. Maana kutubu ni kujua mema na mabaya. Kwa hiyo huyo mhubiri anayekuambia tubu, inapaswa akuambie mabaya na mema, kisha uombe Mungu akufundishe kuomba. Uanze kuomba Mungu kuyajua mema na kuyashika na kuyaacha mabaya. Lakini kuna hata wale watakuja wanakuambia tenda wema. Najiuliza, tenda wema, nikachukue nguo zangu niwagawie maskini, nikachukue hela zangu nikawanunulie chakula watoto wa mtaani. Hiyo sio wema wa Mungu. Wema wa Mungu unaanza na wewe. Ndio maana Hicho kitu unachokifanya, wazungu ma-atheist, wazungu wasioamini uwepo wa Mungu wamekwisha kufanya zaidi yako. Kuna shule nyingi zimeanzishwa na wao ambao hawaamini Mungu kabisa. Kuna watoto, vituo vingi vya watoto mayatima vinaongozwa na watu ambao hawapo Freemason. Kwa hiyo hiyo sio kibali cha mbinguni. Tenzi inasema bwana mjinga asiyekuwa na kibali atakataliwa katika malango ya mbinguni. Kibali ni ile muhuri wa mwana kondoo. Muhuri wa mwana kondoo unatokana na elimu ya mwana kondoo. Elimu ya mwana kondoo ni neno la Mungu, ni neno lenye uzima. Kwa hiyo bila neno la Mungu huna elimu ya mwana kondoo. Wewe sio mwana kondoo wa Mungu. Maana anasema Yohana akamuona mwana wa Adamu, akasema tazama mwana kondoo wa Mungu aiondoae dhambi ya ulimwengu. Naye mwana wa Adamu akasema, Baba, nataka hawa wakuwe ndani yangu kama mimi nilivyokuwa, mimi nilivyo ndani yako, ili nao nasi tukamilike, ili nao wawe na umoja pamoja nami, wakamilike kama mimi nilivyokamilika ndani yako. Kwa hiyo kama mwana kondoo anapaswa kuishi ndani yako, je, hutayaona maisha yako yamebadilika? Usiangalie maisha ya watu wengine. Wokovu sio wa watu zaidi ya mmoja. Wokovu sio wa mme na mke. Wokovu ni wa mtu binafsi, mtu mwenyewe. Haleluya. Na kusomea kitabu cha Ufunuo 19 kuanzia penyewe, ni kuonyeshe kuangamia kwa kanisa ambalo mnaabudu. Hizi denominations and religion. Christianity is not from God. This is man-made religion. Ukristo ni dini iliyotengenezwa na wanadamu. This is a man-made religion. Ilitengenezwa na watu wa Antioch. The real religion ni holiness religion. Ndio maana mwana wa Mungu akisulubishwa kulikuwa na misalaba mitatu. Ina maana msalaba wa kwanza, huyo mwizi alimkataa Mungu. Alimkataa, huyo ni Muislamu, ndio maana Waislamu anamkataa Yesu. Msalaba wa pili alikubali, lakini bado ni mwizi tu. Lakini ule msalaba uliokuwa msalaba wa important, msalaba wa mema, msalaba mwema unaowafanya watu kuwa wema, unaokutoa katika dhambi zako na kukugeuza, unaokutoa katika ulevi na kukupea nuru ya utakatifu, unaokutoa katika dhambi, unaokusafisha ndani na nje. Huo ni msalaba wa katikati, ile nguvu ya Kalvari iwezayo kumgeuza mchawi akawa mtumishi wa Mungu, iwezayo kumgeuza kahaba akaabudu katika roho na kweli. Huo msalaba wa katikati, sio wezi wawili. Licha mmoja kutubu bado ni mwizi tu, lakini huyu wa katikati hakukuwa na dhambi. Huo ndo dini ya utakatifu. Ukristo ndo huu. Ndio maana Wakristo wamemtoa Mungu katika maisha yao, wameweka vitu vya dunia. Asilimia kubwa ya watu wanaoenda kanisani, kama hajaenda kuomba ndoa, basi ameenda kuomba magari na majumba. Ni kwa sababu gani? Hao ndio miungu yake. Huyo ndio Mungu ambaye wahubiri wamemuonyesha. Huyo ndio Mungu ambaye amehubiriwa madhabahuni. Lakini kanisa haya yanaenda kuangamia, kuangamia kwa kanisa, na litaanzia Kenya, liingie Tanzania. Makanisa ya uongo tarajieni yataangamia na kufungwa yote. Sikiliza nikuonyeshe huo unabii. Maandiko yanasema Ufunuo 19 mstari wa kwanza. Baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya, wokovu, utukufu, nguvu zina Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo mstari wa kwanza tu kwanza. Baada ya hayo nikasikia sauti kuu, sauti kama ya makutano mengi, Sauti kubwa mbinguni. Kwa hiyo kwa nini Yohana anaingia katika roho, lakini anasikia sauti kubwa, sauti kama ya makutano inayotoka mbinguni? Hawa ni sauti ya makutano, ni sauti ya umati mkubwa. Hawa ni watu ambao wamefanikiwa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo katika nyakati za mwisho tarajieni, maandiko yanasema wengi watajitenga na imani ya kweli. Ni ukweli, lakini kuna nyakati za mwisho, kuna the beginning and the end. Mwishoni kuna wale watajitenga na kufuata mafundisho ya mashetani. Lakini kuna umati utakaouona ufalme wa mbinguni. Naomba uwe mmoja wao. Huu umati ukitafuta katika Ufunuo huo 7 mstari wa 9, sikiliza asemacho Yohana. Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu. Watu wa kila taifa, kabila, jamaa na lugha wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu, wokovu. Sikiliza kimakini. Wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Umesikia Yohana 7:9? Umeona huo umati? Sikiliza Yohana Ufunuo huo 19 inasema, baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya mkutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya, wokovu. Umesikia pale hiyo sauti, wale watu wamesema wokovu. Na pia hapa wanasema haleluya, wokovu, utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo kuna vitu vitatu: wokovu, utukufu na nguvu. Wokovu, utukufu na nguvu. Wokovu tunauelewa wenyewe, ni kuanza kuishi amri za Mungu ambayo ni Biblia. Huo ndio wokovu. Wokovu sio kwenda kanisani, na pia wokovu sio kusema Bwana Yesu unitakase, unisamee, unihurumie. That is not salvation. Hiyo ni maombi ya wenye dhambi. Wokovu ni kugeuka. Yesu angetokeza, ambaye ni Yeshua, angetokeza na aanze kutuambia tubuni dhambi mkaokoke. Akikwambia tubu dhambi na unamwambia nimekubali, nimetubu, na anakuambia umeokoka, hiyo ni wokovu kweli? Kumbuka bado anawaambia watu wanaikubali injili yake na kumfuata, lakini anawaambia, akawageukia makutano, akawaambia msipoyaacha maisha yenu kujitwika imani na kunifata, kujitwika msalaba wenu na kunifata kila siku, hamnistahili. Yeye atakaye yaokoa maisha yake atayaangamiza, atakayeangamiza maisha yake kwa kunifata atayaokoa. Unaona, imani na uokovu sio kuongea tu. Kuongea ni kukiri. Kila kinywa na kila goti litapigwa, kila kinywa kitakiri kwamba Yesu ni Bwana. Kila kinywa, kiwe chao cha mwenye dhambi, cha mtakatifu. Lakini kumbuka, hata mwenye dhambi akikiri hawezi akaingia katika ufalme wa mbinguni. Atakayeingia ni yeye ambaye matendo yake ni mema. Matendo mema ni yapi? Sio ule wema wa akili za kibinadamu. Wema wa Mungu unaanza na wewe. Je, wewe umeacha usherati? Umeacha wizi? Umeacha pombe? Umeacha waume wa watu? Umeacha mme wa mtu? Umeacha mke wa mtu? Umeacha wizi? Umeacha mapambo? Umeacha kujichua? Umeacha usherati? Umeacha ufidhuli? Umeacha ufuska? Kama hujaacha mambo kama na hayo, huwezi kumuona Mungu. Haleluya. Wagalatia ipo waziwazi kuhusu mambo kama na hayo. Huwezi ukamuona ufalme wa Mungu. Sikiliza hapa Wagalatia, nikusomee kwa haraka. Inasema basi nasema, Wagalatia 5 mstari wa 16.
Basi nasema enendeni kwa Roho Mtakatifu, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Bali nasema, asema Bwana wa majeshi, enendeni kwa Roho Mtakatifu, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo kama una Roho Mtakatifu, what do you expect? Kuna wale wanadhani Roho Mtakatifu ndio kushanderize, shanderere, mandarabobo, ribaganda, ribazeria. That is not the Holy Spirit. Roho Mtakatifu anajulikana kwa matendo yake. Unaishije? Maisha yako yanalingana na yake Yesu Kristo Mnazareti? Kama yalingani, wewe ni muongo na ni mnafiki, hustahili ufalme wa mbinguni. Hata kama unaenda kanisani, hata uwe mhubiri, huwezi ukauona ufalme wangu, asema Bwana wa majeshi. Maana basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kama huna Roho Mtakatifu, jambo la kwanza unaanza kumtafuta. Roho Mtakatifu hatafutwi, hatujui penye yako. Maandiko yanasema amejaza kuzimu. Daudi anasema niende wapi nikimbie roho yako? Kuzimu upo, duniani upo, mbinguni upo. Huyo niende wapi nikimbie roho yako? Roho ya nani? Roho ya Mungu. Roho ya Mungu, Mungu ni nani? Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo niende wapi nimkimbie Roho Mtakatifu? Hapo umesikia, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo kama huna Roho Mtakatifu utafanyaje? Na maandiko amesema enendeni kwa Roho Mtakatifu. You start seeking, tarry for the Holy Ghost will come. Roho Mtakatifu hatafutwi. Roho Mtakatifu anavutiwa. Anza kuishi maisha matakatifu. Achana na vya dunia. Ni kitambo kidogo tu. When you do that, the power, mighty rushing wind, your tongue shall be led by the Spirit. Hapo ndo utaona nguvu ambazo umeona hapa watu wanalia, wanaoenda mbinguni wanapiga kelele wakisema wokovu, utukufu na nguvu. Wokovu, utukufu na nguvu. Nguvu gani? Nguvu gani za kung'oa miti? Hapana, nguvu za Roho Mtakatifu. Wokovu, utukufu ni utakatifu. Kwa hiyo utukufu gani utatufanya tuingie mbinguni? Ni utukufu wa kutenda miujiza, kuinua viwete, I command you rise up, anainuka. Hey, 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 man of God, man of God, man of God, man of God for what? Maana wanasema wokovu, wokovu, utukufu ni utakatifu. Maana Mungu anakaa katika utukufu wake. Geuza utukufu, Mungu anakaa katika urembo wake. Urembo wa Mungu ni nini? Ni utakatifu wake. Ndio maana Mungu anajisikia vizuri akisema makao yangu ni rehema na haki. Wewe huna rehema, huna haki. Rehema ni nini? Rehema sio kuhuzunika. Maandiko yanasema sitaki sadaka, nataka rehema. Rehema ni moyo uliotubu ukajazwa na Roho Mtakatifu. Kama umetubu hujajazwa, which means you are still repenting. Nataka rehema. Rehema kuna vitu vingi sana. Kwanza ni huruma na huzuni, kisha msaada, msaidizi ambaye Roho Mtakatifu. Ukijazwa ndo utakuwa umetimiza kitu kinachoitwa rehema. Kama hujajazwa, hujatimiza, bado unaitafuta rehema za Bwana mbele za Bwana. Unaingia. Sasa kama huna rehema utafanyaje? Unaingia mbele za Bwana. Maandiko yanasema ninyi jifunzeni jinsi ya kuingia na kutoka mbele za Bwana. Usimwombe Mungu kwamba umepiga magoti, oh Lord, we thank you, glory to the Father, oh Lord, glorified the majesty, magnified. Nothing like that. Unaenda mbele za Mungu, Bwana unirehemu, sistahili hata kukitazama kiti cha enzi. Wewe Mungu unayajua maisha yangu, Bwana unisamee. Haleluya. Hose tarabasia. Unaona pia Mungu anainuka kukusaidia katika maombi. Maombi ya kuombewa hayajibiwi.
Wacheni kudanganyika, wana wa Mungu. Maombi ya kuombewa hayajibiwi. Ndio maana mimi siombei watu. I teach people holiness. I know I'm giving you God. Kwa sababu leo tutaomba. Oh, mtumishi niombe nipate kazi. Okay. Thank you Father. Open the door. Madhabahu ishindwe. Na unaenda kazini. Kumbe sikujua wewe ni mvivu. Man of God, nasumbuliwa kazini. Sipandi cheo. Napigwa vita. Ndio maana sasa hivi ukitaka kukuwa na kanisa kubwa, anza kuhubiri adui zako watakufa. You will see how people say amen. Why? They are going to hell. Kwa sababu mtu mtakatifu wa Mungu hana adui. Mtu aliyeokoka hana adui. Rise kalibayati tiresai. Lobrisai. Hata mtu akinichukia, siwezi kumchukia. Sitaulipa ubaya kwa ubaya, nitaushinda ubaya kwa wema. Msitende wema wenu ili kuonekana na watu. Be real. Utapretend mpaka siku ya hukumu. Kama siku ambayo Yesu anasulubiwa, malaika 72,000 walikuwa wameinua upanga kushuka kutuua dunia nzima. Angel Michael said, let the earth be consumed by divine fire. It is only that Jesus Christ, tena Yesu Kristo alikuwa mwanadamu aliyejazwa na Mungu. Ndio maana Roho Mtakatifu hakumwacha pale msalabani. Tungekuwa dunia sasa hivi ingekuwa imefutwa. Angel Michael said, let the divine fire consume the mortals. Wanangojea tu neno litoke katika kinywa cha Yesu, dunia ikwishe. Imeandikwa. Hallelujah. Angel Gabriel said, they don't deserve forgiveness. Malaika alikuwa ameinua upanga juu, panga za moto kuangamiza dunia nzima. Malaika 72,000 of the heavenly army wakiongozwa na the great Angel Michael. Lakini kwa sababu Mungu Aba, ile roho iliyokuwa ndani ya Kristo ilijua ikimwacha Kristo ana ubinadamu, kwa sababu amezaliwa na mwanamke tu. Na hata yeye mwenyewe anasema mimi na Baba tu umoja. Mimi na Baba, namaanisha mimi si Baba, lakini mimi na Baba tu umoja. Rise kali basai. Petro yeye anawauliza, ninyi mwanisema mimi ni nani? Petro anasema wewe u mtakatifu wa Mungu. Hakusema u Mungu. Risai glory sai. Alisema wewe u mtakatifu wa Mungu, kumaanisha huyu ni mtu mtakatifu lakini ni wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ile roho, ndio maana bado amesulubiwa, lakini bado ananena kwa lugha. Bado anasema tu Eloi Eloi lama sabaktani, mpaka venye alikata roho, ndio ile roho ikamwacha. Ile roho ilikuwa inasema Baba wasamehe, hawajui kile wafanyacho. Ndio malaika wakashusha upanga chini. Bure dunia nzima venye maandiko yanasema dunia ilikuwa giza, mwangaza ungekuwa unarudi kama all the mortals wamekufa within seconds, because the angel. Ndio maana malaika peke yake ndio walimfariji mwana wa Mungu. Malaika walikuwa wamehuzunika sana. Wewe unatenda dhambi kanisani, ngoja utamwona Yesu siku ya hukumu, hata utaogopa kutaja jina lake. Haleluya! Maana jina lake litajwe na wamchao peke yao. Na kusomea Galatia inasema, basi enendeni katika roho, hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Roho mwili hutamani ukishindana na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu kushindana na mwili. Ukijaribu kushinda mwili mwenyewe utakuwa kama watu wa Makenzi. Utatoka uende uishi msituni, kwa sababu dhambi iko kila mahali.
Lakini maandiko anasema roho hushindana na mwili, sio wewe, bali ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni roho yako tu ikiwa imesafishwa. Hiyo ni elimu ya juu sana, hamwezi kuelewa. Roho Mtakatifu ni roho yako tu ikiwa imesafishwa, ikiwa haitendi dhambi, yani kabla dunia iumbwe ulikuwekwa kwa Mungu na ulikuwa pamoja na Mungu na ulikuwa ndani ya Mungu. Mwili wako ukiwa na miaka 32, mwili ndio 32, roho yako haina beginning, haina ending. Kwa hiyo hiyo ndio Roho Mtakatifu. Lakini kuna venye anafanywa tu na unaanza kuongea kwa lugha za mbinguni ambazo ulikuwa unaongea kitambo kabla uingie kwa hii mwili. Kwa hiyo jiulize, ukianza kuiga ama ukianza kuongeongea na hao ma false prophet, ribaganda ribazeria mandarabo hizi, is that God? Are you mocking God? Okay. Nimewambia siku za mwisho Mungu ataonekana na atayaangamiza makanisa yote. Ndio mtajua kwamba there is no church that is worshiping the true God. Anasema kwamba ukishindana, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Unataka kuwa mtakatifu wa Mungu, lakini kwa sababu mwili wako uko bado active, uweni miili na tamaa zake, utauaje? Tumia neno la Mungu ndio silaha. Maandiko amesema neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Kwa hiyo tumia huo upanga kuukata mwili. Ni neno la Mungu kulifata na kuomba Mungu nitie nguvu, niliishi maandiko, sio nibariki. Nimekuambia mtu akikuombea Mungu hata kujibu. Baraka za Mungu hauombewi ama hautoi ili ubarikiwe. Kutoa ni kutimiza maandiko. Haleluya. Baraka za Mungu zinawajilia tu watu. Maandiko anasema mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wenu na kutii, mtabarikiwa tu. Haijasema mtakapoomba na kufunga. Moja kati ya baraka ambazo tunasubiri wewe inafaa ukuwe unangojea ni baraka ya Roho Mtakatifu wa uzima. Hiyo ndio baraka ya kwanza kwa watakatifu. Kama huna hiyo, Mungu hajakubariki. Na Roho Mtakatifu haji kama shetani. Roho Mtakatifu anakuja kwa wale ambao wamesoma Biblia, wanajua Biblia. Kama usomi Biblia huwezi kujazwa. Wewe ni mwenye dhambi. Wewe ni mtu wa dini. Wewe ni Farisayo, Sadukayo, watoto wa majoka, wana wa Mafarisayo. Inasema ya kwamba lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Roho Mtakatifu akikuongoza umeshinda mwili. Dhambi haitakusumbua. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Sikiliza kimakini. Matendo ya mwili ni dhahiri, yani yako openly. Ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi, mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Sija interpret, that is the Bible. Sikiliza, kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hawataurithi ufalme wa Mungu. Kama kitu yenye imetajwa hapa unaishi, you will never inherit the kingdom of God. Hata ukuwe unaomba una fast, heaven doesn't care. Kutii ni bora kuliko zaka. Yaani neno la Mungu, unatii nini? Tunatii neno la Mungu ni bora kuliko kuomba, kufunga, kukesha, kuingia kanisani, kutabiri, kunena nena kwa lugha. Tii neno la Mungu peke yake. Mimi ninamwamini Mungu hivi.
Heri niingie mbinguni kuliko kunena kwa lugha. Kama lugha haitakuja baada ya mimi kuacha dhambi, sitaki. Rei lai glory see. Sio kwamba unene ho risai glory. Oh glory maya saya kaya. Ndio unanena kwa kanisa, watu wanashangaa, huyu ako na Mungu. Oh ri glory sima. Lebari salai drelai. Ukitoka hapo unakuwa mlevi, ukitoka hapo unafanya mambo ya aibu. Huyo Mungu mgani huyo? Mungu mgani huyo? Mungu ni matendo. Nasema ondokeni kwangu ninyi mtendao mabaya. Lakini Mungu ni upendo mkubwa sana ambao hamwezi mkaujua. Nahubiri kwa misimamo mikali kwa sababu mimi ni hukumu ya Mungu. Najaribu niwaonyeshe upendo wa Mungu ulivyo mkubwa, lakini mpaka muingie ndani ndipo muone. Kwa sababu gani? Nje hamwezi mkaona, nje lazima nikukataze. Huko nje kuna mbwa, huko nje kuna mvua, kuna jua kali, kuna wanyama wakali. Ingia ndani ya safina la utakatifu nawe utaokoka. Ingia ndani ya safina, ikimbie zinaa ya makanisa, ikimbie dhambi ya makanisa ya leo, kimbia uasherati wao, uchawi na uadui. Naambiwa adui zako watakufa, wachawi wakufe kwenu. Wewe ndio mchawi wa kwanza, kwa sababu hii anointing oil ni nini? Mchawi ameenda kwa mganga akachukua dawa. Wewe umeenda kwa mganga ambaye amekaa kwenye kanisa akakupatia tu mafuta, sasa unamwaga mwaga. You are a witchcraft. Wewe ni mchawi. Kama wachawi wakufe kwenu, wewe pia ukufe. Uokovu sio kushughulika na mambo ya watu wengine. Uokovu ni utakatifu. Uokovu ni kurithi ufalme wa Mungu na haki yake. Mngejua mbinguni watu wangekuwa hata wanalia machozi ya damu waende mbinguni. Watu wanasema kwa nini Mungu atuwekee jehanamu? Mungu ananitisha, ananistuastua kwa sababu ati nisipofuata utakatifu wake nitaenda motoni. He's threatening me. He's not threatening you. He just wants you to be keen with your decision making. Remember in the Bible, Mungu amesema kwa Biblia ya kwamba nakuwekea mbele yako mauti na uzima, chagua. Na naapa kwa mbingu na nchi hivi leo nimekuwekea mbele yako mauti na uzima, chagua. Tena hakukwambia chagua tu akanyamaza, alikwambia chagua uzima uwe hai na uzao wako. Alikwambia chagua uzima. Yani ni kama alikwambia go this way. Ukikataa uchague mauti, you will rot in hell. No matter how rich you are, no matter how poor you are. Watu ambao wanalala njaa, watu ambao maskini wanasema tutamuona Mungu, maskini wa Mungu. No. Matajiri kwa sababu ya favor wanaona kwa no. It is the heart that differentiates. You are either wicked or holy. Full stop. Hakuna cha katikati. Hakuna cha kwenda kanisani. Either ni mtakatifu ama mwenye dhambi. Full stop. Kama huna Roho Mtakatifu ambalo ni neno la Mungu la ukweli ndani yako, we ni mwenye dhambi. Hata uwe wewe ni pastor. Kwanza Biblia inasema don't call yourself pastors. Pastor ni mmoja, mchungaji ni mmoja aliyetoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mmoja. Wewe unajiita mchungaji. Maandiko yamesema msijiite viongozi wa kanisa, unajiita kiongozi na unasema una Mungu. Maandiko yanasema mtabatizwa. Yesu akija, Yohana anawaambia mimi nitawaweka tu kwa maji, nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Lakini Yesu anayekuja atawabatiza kwa moto na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninyi mnakimbilia Roho Mtakatifu, mnaruka moto, maana hamuelewi moto ni nini. Moto ni neno la Mungu. Kwa hiyo kama Yesu ndiye anatubatiza sasa hivi, ama tumeenda kwenye ubatizo wa Yohana Mbatizaji? Tuko kwenye ubatizo wa Yesu. Ubatizo wa Yesu ni moto na Roho, sio maji mengi. Neno la Mungu ni chenga kubwa sana. Neno la Mungu ni fumbo kubwa. Wajinga wanapotea, watu wanaoliendea mbio na usomi. Mungu aliniita, mimi ni dokta.
God doesn't care. Endea Mungu alivyo, atakufanya doctor in the spirit. Na ndio maana makanisa nahurumia, hata ukichukua mchungaji amehubiri miaka 30, nikimpea tu muumini wangu na niwapee Biblia hapa, now discuss the Bible, mchungaji huyo ataumauma meno kwa sababu hana la kusema. Hakuitwa na Mungu, alienda kusoma. Lecturer alimwambia, "Now you can preach," na akachukua Biblia na akaenda kupreach. Wengine wako tu, alilala akaota anatembea na anaimba gospel, na asubuhi akaamuka, one two one two one two, praise the Lord, one two. That is it. Turudi kwenye kitabu cha Ufunuo 19. Inasema wokovu wakalia kwa sauti kubwa kutoka mbinguni, maisha ni watu wengi wataingia mbinguni. Wokovu, utukufu na nguvu. Wokovu unatokana na neno la Mungu, utukufu ni utakatifu, nguvu ni Roho Mtakatifu. Hivi vitu vitatu kama huna, sahau mambo na Mungu. Kama huna neno la Mungu ndani yako, utakatifu, hilo neno la Mungu lianze kutoa matendo, uanze kubadilika, kuongea kwako, kuishi kwako, kutembea kwako, alafu ukuwe na Roho Mtakatifu ndani yako. Sahau Mungu, sahau Mungu, sahau Mungu. Wewe Mungu akujui. Anashangaa tu mnavyoenda kanisani na kulia na kuomba, anashangaa tu mnalia nini? Hivi vitu vitatu, neno la Mungu la uzima, utakatifu ndio matendo yako sasa, alafu Roho Mtakatifu. Vitu hivi ukiwa navyo utaingia mbinguni asubuhi na mapema. Kama huna, hata uko umeishi kanisani for 30 years, utaingia jehanamu mapema na asubuhi na mapema. Yes. Na kama huna, cha kwanza tuliagree ni neno la Mungu la uzima. Unaanza kujifunza hili neno, utaanza kuona maisha yako yakianza kubadilika, utaanza kuona maisha yako yakianza kukua matakatifu. Ya pili. Ya tatu, utaona Roho Mtakatifu akikufurika, unaanza kuongea kwa lugha. Oh, ribasi. Yaani unaanza kuongea kwa lugha without expecting, unaanza kuongea kwa lugha. Ni kwa sababu nini? Kwa sababu you are now a complete package. Lakini huwezi okoka leo, kesho ukaanza riba gada riba. Kwanza unakuwa umekopi, ukaanza kunena kwenye lugha lugha za ajabu ajabu, ama umesuka nywele, uko na makeup, uko na ma makeup kwa uso. Oh gosh, halafu unaanza, "Hi, thank God, riba ganda." No, that is the devil in you. That the spirit, evil spirit. It is not the spirit of God. The spirit of God is always associated with holiness. Even no repented heart can receive the Holy Spirit until you start moving towards holiness. Mmenielewa? Hata moyo uliotubu haupokei Roho Mtakatifu mpaka uanze kuusongea utakatifu, ndio unampokea. Ndio maana nimekuambia jambo la kwanza, ujaze na neno la uzima la kweli. Jambo la pili, hilo neno litaanza kukubadilisha. Ukisoma msiwe waasherati, unaacha uasherati na unazidi kumwomba Mungu. Lazima uwe na maombi mengi katika maisha yako. Ukianza kuona matendo yako yanaanza kubadilika, the more you read the word is the more your mind is purified. Akili yako inaanza kubadilika, unaanza kufikiria tofauti, unaanza kutenda tofauti. Hey, hiyo ndio utukufu sasa, ndio utakatifu. Alafu kuna siku tu ambayo hukutegemea, hukuwaza, hukutarajia, na unaona tu unaanza kuomba and you start stammering, unaanza kustammering ba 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 ha le le lu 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 ya ra sa sa si si kai tai mai rai, na unaanza kunena kwa lugha. You are now complete package. No day you will backslide. I swear in the name of the Lord. Hallelujah, glory mercy. You will never backslide. Hao ni mapreacher wengine wa ukora ukora, lakini the spirit that lives in the son of a man, the way I will never backslide, and the way I will ascend in heaven before every eyes, even the camera will capture it.
Ndo the way those who have repented and received the Holy Spirit will ascend. I'm the image of the church because I'm the image of the Lord thy God. Ndivyo ilivyo nitakavyoondoka mbele ya kila kitu, na tena kiuzuri watu watasema kamera, nitaonekana hey. Online, mitandao na TV zilikuwa prophesied 2000 years ago zitakuja kutokea, zimekuja kutokea after 2000 years, zika prophesied like huyu mwana wa Adamu atakapokufa mwili wake utaonekana dunia nzima kwa kila mahali, na atasenda akionekana, and even we will have earthquake, 7,000 people will die and he will enter heaven. Watu wakiona. Now those who have repented, they will go that way. This is the time and the hour for the Lord. Nasema kwamba utukufu, nasema una Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo Mungu wetu ndiye ana hivi vitu, sio Mungu wa Ezekiel, Mungu wa Aor, Mungu wa Ng'ang'a, Mungu wa Jeremia, Mungu wa Pius Bwiru, Mungu wa Mwamposa, Mungu wa Jodev, Mungu wa nani, Wasuguye, Mungu wa kina nani. Hao watu wana Mungu. Sikiliza, kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki, maana amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeiharibu nchi kwa uasherati wake na kuipatiliza damu ya watumwa wake mkononi mwake. Mmenielewa? Amemhukumu yule kahaba mkuu. Huyo kahaba anaitwa kahaba Yezebeli. Jezebel. Jezebel. What are the characteristics of Jezebel? Makeup, braided hair, prostitution, uasherati, idol worshiping. What is an idol? Example of the idols is money. Those who are preaching prosperity gospel, they are worshiping idols. Now they are one of the member of the Jezebel church. Another sign of the Jezebel is the false prophet. False prophet. These are people who are prophesying things that are not coming to pass. One. These are people who are not preaching the true holiness message. Two. And now, kanisa hizi zote, these are people, kuna wengine wako na hairstyle. Kuna wengine wako na hairstyle. Kuna wengine wamechonga tundevu hapa. Biblia imesema ukiwa pastor, in the book of kitabu cha Mambo ya Walawi 19:27 ya kwamba msichonge pembe za ndevu zenu wala msinyoe denge vichwa vyenu. Yaani ukiwa pastor ama ukiwa umeokoka vizuri, Biblia imesema usinyoe hairstyle ama usichonge hizi ndevu zako hivi ama uchonge hapa kama mjinga, uchonge hapa. Imekataa. Kwa hiyo unaona mapasta wako na hairstyle and they are preaching, speaking in tongue. Is that the true Bible God? No. Hapo tumedanganywa. Kuna ka spirit nyuma, kuna hiyo spirit nyuma yenye inatudanganya. Inatudanganya. Unaona ana preach, you are touched. You are not touched, you are possessed. You are possessed with the demons. Sasa sikilizeni. Nasema kwa hukumu zake ni za kweli na za haki. Maana amemhukumu, yani amemhesabia dhambi yule kahaba mkuu aliyeharibu nchi kwa uasherati wake na kuipatiliza damu ya watumwa wake mkononi mwake. Damu ya watumwa wake. I told you one day that the false prophets are going to die. Yes. Niliwaambia false prophets are going to be killed by God, period. Ndo kuipatiliza damu ya watumwa wake mkononi mwake. Watumwa wake ni hao mapasta. Hao mapasta wanaenda kukufa wote, sio kukufa tu, Mungu atawaua.
Atawaua. Kuna wale watakusanywa wapigwe marisasi, kuna wale watapigwa mawe mpaka kufa. Those false prophets. Amemhukumu yule kahaba mkuu. Nimekuambia sign kwamba kanisa yako ni member of Jezebel. One, nimekuambia zote false prophet, makeup, unaona dressing code. Jezebel, kuna a king was anointed, then Jezebel akavaa nguo fupi akataka kumseduce. And when we see women putting on miniskirt and start seducing people in that church, that is Jezebel spirit. Huyo ni shetani kwenye kanisa yenu. Hebu utoke hapo ukitaka kumwona Mungu. Ukiona wanawake wamevaa makucha with makeup, that is devil, that is Jezebel church. Sasa umesema kahaba mkuu aliyeharibu nchi kwa uasherati. Ameiharibu, yani ameharibu watu. Hizi makanisa zimedanganya watu, zimefanya watu wana manywele makanisani, wanazichezesha. Oh, God is happy. Mungu amenibadilishia maisha. Mungu hajakubadilishia maisha, ni shetani anakudanganya, ako karibu kukuharibu sasa. Kumbuka shetani anatumia vitu vizuri kukusongesha katika maeneo ambayo anaweza kukumaliza. Ni kama alitumia mali kumtoa Yesu katika utakatifu, kumsongesha hapa ndiye aweze kumharibu. Akatumia vitu ambavyo vinaweza kuonekana vya maana kwenye macho ya damu na nyama, lakini katika roho ni uharibifu mtupu. Nasema yule kahaba aliyeharibu nchi kuipatiliza damu ya watumwa wake, na moshi wake upaa juu hata milele na milele. Kwa hiyo makahaba ni haya makanisa ambayo nimemention. All the churches shall be closed in Kenya. Makanisa yote yatahukumiwa na Mungu. Hakutakuweko na kanisa, kutakuwa na one church. Kutakuwa na kanisa moja, hata Waislamu kwisha, Wakristo kwisha. We are going to have only one cross, the Calvary one, ile ya katikati where Jesus was crucified peke yake. Hizi zingine ni wezi bado, ni wezi, ni wezi tu. Haleluya! Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Nimehubiri mahubiri yakafikia hapo, mpate kubarikiwa sana. Wema wa Mungu usiwaache, bali uwe pamoja nanyi. Nawatakia mema. Amina, mpate kubarikiwa.